Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, najua wewe ni mdau wa mziki mzuri, lakini nikisema mziki mzuri tu naweza nikawa sitimizi kile ambacho wewe pia umekuwa ukitamani kuweza kukisikia. Nikwambie tu ya kwamba wewe huenda ukawa ni mdau mzuri kabisa wa mziki ambao Marioo amekuwa akiufanya, na of course pia Marioo amekuwa ni sehemu ya watu ambao amekuwa akionyesha uwezo wake kwenye utengenezaji wa kazi ambazo pia amekuwa akizifanya. Mwana HAS_BILLION, unaambiwa Marioo mnamo siku ya jana masaa kama 17 fulani hivi ambayo ameshapita, aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kututambulisha mrembo ambaye amempata kwa sasa hivi. Of course mrembo huyo pia aliweza kumtambulisha kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na akasema kwamba anajisikia raha kuweza kuendeshwa ndani ya gari na mrembo ambaye kwa sasa hivi ni kipenzi chake. Aliandika, kuendeshwa raha nyie, asiwaambie mtu, na akawa ameandika hivyo kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Unaambiwa kuna wadaku ambao walipokea hiyo wakaweza kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Marioo, nao pia akawa wametoa moja kati ya comment ambazo kwa namna moja ama nyingine pia zimeifanya akaunti ya Marioo kuweza kuchangamka. Kwa wale ambao hakupata nafasi kabisa kuweza kupita kwa social media platforms, nikwambie moja kati ya wadaku wazuri Tanzania, basi Jay Maudaku ni sehemu ya watu ambao pia wamekuwa wakishow love na kuinform wana HAS_BILLION baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiendelea zaidi kwa social media platforms. Jay Maudaku alienda kwenye account ya Marioo na kuweza kuachia pia comment pale ambayo ilikuwa inasomeka kwa namna ifuatayo: sijui na kwama wapi mimi mpaka dakika hii sijamjua huyu dada, ila asante kwa miguu na mikono, sura itapatikana very soon. Bwana, ilikuwa ni noma sana, lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa na kudai kwamba Marioo mrembo ambaye yuko naye kwa sasa hivi ni Mimi Mars, hakuna aliye confirm. Ni comment ambayo imejitokeza mara baada ya Jay Maudaku kuweza kuongea vile, na nikapata nafasi pia kuweza kukutana nayo nikaisoma kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Lakini pia nimeipata comment ya Rose the Stylish, alimtaga akasema, usisahau kuconcentrate kwenye akacha mkononi, acha tusaidiane. Of course nadhani huenda hiyo kacha ni sehemu ya kacha ambazo tayari zimeshavaliwa na baadhi ya watu, na ukitazama vizuri kwenye mkono wake of course kuna kacha fulani hivi ambayo inaonekana, kacha fulani za Kimasai. Wale ambao wamekuwa wakivaa kacha kama hizi nadhani haraka haraka ni kuweza kutambua. Lakini pia kwenye mkono wa huyu mrembo inaonekana kuna pete ya uchumba ambayo anayo. Sijajua kama Marioo tayari ameshamvisha, I don't know. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tayari inaonekana hapa, na kwenye hii gari ambayo anaendesha mkono wake wa kulia ndio tunaiona hiyo kacha ambayo ameweza kuitaja huyu ambaye ameweza kutoa pia hii comment. Of course pia nimetazama Petit Mani wa Kuache, I know you know him, moja kati ya watu maarufu pia ambao ni watengenezaji wazuri tu wa rasta. Of course naye pia amepata nafasi ya kuweza kuja hapa akasema, jamani, naomba tumfollow kwa wingi dereva wa Marioo. Issue ni kwamba dereva wa Marioo ni nani? Jonas amesema hajamtagi na hilo ndo tatizo. You can see this. Ni moja kati ya comment ambayo pia imeweza kujitokeza hapo kwenye account ya Marioo akiwa ametambulisha kwa mara ya kwanza ya kwamba he is in love. He is in love na yupo kwenye ulimwengu wa mahusiano na mrembo ambaye tumeona amemposti kwa mara ya kwanza kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nimeona sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakitangaza watu ambao wako nao kwenye mahusiano. Of course last time tumepata nafasi ya kuweza kukutana na kile ambacho pia alikiposti Young Killer kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na Young Killer aliweza kushare na sisi ya kwamba amepata mpenzi mpya na penzi lao limetaradadi kuliko kawaida. Nakumbuka kwa mara ya kwanza kwenye akaunti ya Instagram ya Young Killer ilikuwa ni mnamo Februari 14 ambapo alisema when I look at her boom I lose 2 hours. Akiangalia Akimwangalia mrembo wake anajikuta anapoteza masaa mawili, sijajua anapoteza vipi. Of course aliweza pia kupost hiki, ilikuwa ni mnamo tarehe 14 Februari, tunakumbuka ilikuwa ni Valentine time, na akaweka hashtag ya Happy Valentine's Love, na akaweka pia hashtag ya Power Couple, akaweka pia alama ya pete. Tunajua kwamba wapendanao wakifikia level kama hizo lazima wavishane pete. Moja kati ya time ambayo nilipata nafasi ya kuweza kuiona, lakini pia aliweza kutuambia na jina lake, akamwita hashtag Queen Lee, ya Queen yani QUEEN na Lee ya LE, Queen Lee, akaisindikiza na emoji mwana HAS_BILLION. Lakini pia mnamo tarehe 15 mara baada ya siku moja kuweza kupita, aliweza pia akamposti mrembo huyo na kumweka kwenye akaunti yake ya Instagram kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kumwona, na kisha akasema ukinywa wine ninajiona kwenye koo lile inapita fulani hivi, akaweka emoji ya love, then akamwekea hashtag ya Queen Lee na Whozu akaja akamwambia e bwana hii ni noma sana. Moja kati ya watu pia ambao ameweza kujitokeza. So unaweza kuona kwamba Marioo ameweza kuingia kwenye level ambazo pia wengine ambao nao pia amekuwa akifanya kazi ya muziki wameshaingia, na ni moja kati ya big news ambayo nimeipokea nikasema pia sina budi kuweza kushare. Kwa upande wa Marioo kwa namna moja ama nyingine, pia kuna video ambayo ametudokezea kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, especially kwenye ukurasa wa Insta story, kwamba hawajapata nafasi ya kuweza kuiona. Inamuonesha mrembo huyo akiwa anatembea, na wakati anatembea Marioo akawa na rekodi miguu yake. So ni moja kati ya video ambayo nimepata nafasi ya kuweza kuiona. Ningesema pia sina budi kuweza kuishare na kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi, ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Na kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba anakuwa na kuweka karibia na kila update. Of course siwezi kujiweka mbali kabisa na hii update ambayo nimeipokea kwa mara ya kwanza. Nikusisitize ya kwamba nitaendelea kukujuza zaidi jumbe mbalimbali ambazo Marioo atakuwa anaziweka hewani, na kama ni shabiki yake kabisa namba moja mwana HAS_BILLION, nikwambie tu ya kwamba hapa itakuwa ni sehemu sahihi kwa ajili yako kuendelea kuzipokea pia hizo update ambazo mimi nitakuwa naendelea kuziweka kwa ajili yake. Mimi Mars ameingizwa kwenye listi ya mrembo ambaye ameonekana na Marioo. Maswali yamekuwa ni mengi, tunajiuliza Mimi Mars, will he be a husband of her? Baadhi ya maswali ambayo hatuna budi kujiuliza, lakini pia will she be a wife of him? Baadhi ya maswali ambayo hatuna budi kujiuliza, lakini tunakamilisha kwa kujipa majibu wenyewe ya kwamba time will tell. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipata kwa ajili yako, na hii ni masaa 24 na siku zote 7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.